Hizi madawa communities wameanza kusema, sasa vijana wetu watafanya kazi gani? Ati ile kazi ambayo inaleta utajiri ni hiyo hii biashara ya haramu ya madawa. Sasa hiyo ni umeharibu watoto, umeharibu jamii, na sisi tunasema hatutakubali hiyo. Wale viongozi ambao wanasupport hiyo na community ambayo wanasupport hiyo ni kama wale watu ambao wanasupport cattle rustling. Unasema sasa wale wana kama you don't support wezi utachaguliwa. Sasa unataka kuharibu jamii mzima, ati vijana hakuna biashara ingine. Iko biashara, watoto waende shule, watie bidii, watapata mali. Sio kazi rahisi ya kuuza madawa na kuuza pombe, ati hiyo ndio biashara. Iko biashara ingine mzuri ambayo inaleta heshima na inakuwa na baraka. Wakati tunapata mvua, ile hatari ya flooding iko. Kwa hivyo wasivuke mito na watoke kwa yale traditional areas yale mvua huwa inakuwa. Kama last year tulikuwa na so many villages zilikuwa submerged. So mtu huwezi kuwa last year umekuwa na hiyo shida ya flooding, unarudi pale pale, mwaka huu pia urudi pale pale. So hatutaki kusikia sasa mahali ilikuwa na flooding na wewe umerudi hapo pale pale tu, na mvua itakuja kwa sababu mvua najua njia zake, najua bedroom yake. Kwa hivyo toka kwa bedroom ya mafuriko. So hiyo natoa hiyo tahadhari ya kwamba mvua itaendelea kunyesha. Karibu kila siku inanyesha upande hii ya Meru side. Kwa hivyo mvua tutaendelea nayo. La pili, wakati huu ya likizo, watoto unaona hii town wamejaa town, watoto ambao wanatakana kwa nyumbani wa revise wakati ya kurudi shule. So wazazi wachukue jukumu ya kuhakikisha watoto wao wako usalama salamini huko katika nyumbani, sababu baada ya hii likizo ya mwezi moja wasipoangaliwa, watoto wengi hawatarudi shule. Watu ya bodaboda hapo watachukua nafasi na mimba itakuwa mingi, kwa sababu mwaka jana nasikia kwa shule moja tu watoto karibu zaidi ya 10 walipachikwa mimba, na hiyo ni hatari, kwa sababu na tunafanya uchunguzi kujua nani walifanya hiyo ili serikali ichukulie hao watu hatua. Kwa hivyo wazazi, chukua jukumu ya kukaa na watoto wako ili wakati wanarudi shule warudi kwa usalama bila kupoteza maisha. Wengine wanaenda kwa bodaboda, watoto wa shule wanaendesha bodaboda. So wakianza kuendesha bodaboda, huyu mtoto anaanza kupata pesa kidogo, atawacha shule tena anaanza kufikiria labda pesa ya bodaboda ita sustain yeye. Ni kama wanaanza kurudi biashara kama ya kawaida. Wale tulifunga wameanza kufungua, na nimetoa agizo ya kwamba Sub-County Liquor Licensing Board waanze kureview licenses. Kama walipeana license ya kuanzia saa 4 to saa 5 ama to saa 2, wa revoke, wa reissue license ingine. Kama weekday waanze kufungua from saa 8, hata kama ni ile ya wholesalers ambao zamani walikuwa wanafungua saa 4, sasa tunataka wafungue from saa 8 ama saa 11. Wale wa retail mabaa waanze kufungua saa 11. So hiyo ndio nataka kutoa hiyo agizo. Na kuna street nyingine hapa yote, kila duka hapo ni ya wine and spirit. So hiyo yote tunasema ifungwe zote. Tubaki tu na shops kidogo, maybe tano tano hivi. Barbers pia tupunguze, nataka ipunguze by 80%. So ibaki watu wafanye biashara ingine.
Biashara sio pombe peke yake. Utakuja kugundua kumbe ulikuwa unapoteza wakati tu kwa hiyo pombe. Unafanya biashara ingine unafaulu. Biashara ambayo iko na baraka ya Mwenyezi Mungu. Sio biashara ya kuharibu familia na kuharibu afya ya wananchi wa Kenya. Wewe unapata pesa unafikiria wewe unafaulu. Hakuna kufaulu pale. Ile umerokota inaenda yote. Kwa hivyo kwa crackdown ya pombe, ya liquor, hiyo tutaendelea. Vile vile pharmacies na chemist pia kuna madawa ambazo hazitakani kuwe huko, ama under prescription peke yake. Wasipeane tu kwa sababu inakuwa abused hizo madawa za kulevya.